Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa nafasi ya kukutana na watu ambao wame experience vitu tofauti katika maisha yao, lakini vitu hivi ni vile ambavyo sio vya kawaida, vina namna fulani, ukisikia kidogo utashangaa. Kwa hiyo niko mkoani Mara na niko na kijana hapo, umri wake wala sio mkubwa, ni kijana fulani tu mdogo, lakini vitu alivyovifanya vilikuwa ni vikubwa sana na vina uhatari mkubwa sana ndani yake. Kwa hiyo niko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Sauti kidogo uiongeze. Hapa tuko sehemu gani?
Hapa tuko kijiji cha Kasoma Rwanga.
Kijiji?
Kijiji cha Kasoma Rwanga.
Okay, sawa. Sasa nafikiri tuanzie mwanzo, kwa maana ya uliniambia kwamba katika utafutaji wako wewe ukiwa na ukijana huu huu, kuna sehemu ulikuwa umekwenda kufanya shughuli zako za uvuvi, ukakutana sijui na mtu kule, mzee akasema sijui akupe dawa, hiyo dawa ya kinga, lakini kumbe dawa pia haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni dawa ambayo ndani yake kama ina uchawi. Badala yake sasa wewe ukaenda huko mbele ukaanza kuitumia vibaya, ukafanya matukio mengi sana ya kishirikina ambayo baadaye pia naye alikuletea vitu vingine. Sasa tuanzie mwanzo, huyu mzee ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye kisiwa cha Ukerewe Ukara. Huyo mzee akanichagua urafiki na mimi nikampenda urafiki.
Huko Ukara mlikuwa mmeenda kufanya nini?
Kutega dagaa.
Dagaa. Kwa shughuli zako zilikuwa ni za uvuvi. Dagaa walikuwa wanapatikana kwa wingi au ni mara chache?
Walikuwa wanapatikana kwa wingi.
Huwa mnavua tu mlikuwa mnavua tu dagaa au na samaki pia?
Na samaki sato tulikuwa tunavua.
Ukara iko ni sehemu gani?
Yuko Ukerewe.
Ukerewe. Okay, sasa niambie taratibu taratibu kabisa namna ambavyo ulikutana na huyo mzee mpaka mkaunga urafiki na mambo mengine yakatokea.
Huyo mzee tulikutana naye bahari, tulikuwa tumeenda kufanya starehe yetu. Huyo mzee tukakutana naye, nikamnunulia pombe, akaniambia kijana, nakuomba urafiki, uwe rafiki yangu. Na mimi nikampenda urafiki, akaniambia dogo, nataka nikupe dawa kinga ya mwili. Ile dawa alivyonipatia na mimi nikakubali, nipatie hiyo dawa. Akanipa dawa, akanichanja hiyo dawa, baadaye dawa
Alikuchanja nini? Alikuchanja sehemu gani?
kifuani na sehemu za kiume na kwenye mikono.
Okay, sawa. Sasa ye dawa alikwambia ni ya kinga, si ndio? Wewe ulikuwa unahitaji dawa ya kinga. Kwa nini ulikubali hiyo dawa ya kinga? Kwa nini ulikubali?
Nilimwamini tu kwa kumwangalia vitendo vyake, alikuwa mtaratibu sana. Nikamwamini, akanipatia hiyo dawa.
Ehe, baada ya kukupa.
Ndiyo akanichanja hiyo dawa. Ndio baadaye ikafika mida ya saa 1 jioni. Ikafika mida ya saa 1 ile dawa nikasikia ikaanza kutembea mwilini, nikatamani tu kulala wanaume wenzangu, wanawake na kuibaiba vitu usiku, naingia ndani, yani kimazingira kutatanisha kama kiuchawi uchawi.
Kwa hiyo ilivyofika jioni bila wewe kujua, lakini ukajikuta tu wewe ni unaanza kutamani hivyo vitu.
Ile dawa ikaanza kufanya kazi. Yani ile dawa ilikuwa inafanya kazi usiku kuanzia saa 1 ndio inaanza kufanya kazi.
Sasa ulivyokuwa ukijisikia kufanya hivyo vitu ulikuwa unafanyaje?
Yani ilikuwa tu ile dawa nilikuwa navua nguo nabaki na nguo ya ndani. Ndio naanza kiingia kiuchawi uchawi, lakini ndipo ninavyofanya vitendo hivyo watu nilikuwa nakuta wamelala. Yani wamesinzia hata hawaeleweki, kwa sababu nilikuwa na dawa ya kuwapuliza nyingine. Hata wanioni.
Hawakuoni. Ukawa unaingia. Tukio lako la kwanza kabisa nataka unielezee lilikuwaje?
Tukio langu la kwanza kabisa nilianza kumlala mzee mwenye mji hapa hapo kisiwani. Mzee mwenye mji na mke wake na watoto wake. Baadaye nikachukua nguo za mke wake za ndani na chakula ndani kuwemo unga, nikachukua unga nikatembea na simu.
Ukaondoka navyo.
Nikaondoka navyo.
Mzee pale, nielezee pale. Hebu nielezee ulipofika kwenye ile nyumba. Sasa nimefika hapa pap, nimefanya dawa yangu. Sasa namuona mzee huyu hapo, ukaanza kumvua nguo nini nini.
Yaani pale nilipofika mle ndani Nifungua tu mlango kawaida kwa kutumia ile dawa. Ndio mzee nikamkuta amelala, nikampulizia dawa ya kulala kabisa asisikie. Kaanza kumfanya mwanamke, ndio nikamfanya na yeye.
Hapo Ukerewe ulifanya matukio mangapi?
Matatu.
Matatu. Kwa hilo ni tukio la kwanza. Matukio mengine sasa nielezea hayo mawili.
Mawili nilikuwa nafanya wategaji, wakiacha kwenda kutega na walala usiku.
Usiku. Wategaji sasa ni wenzako au ni wakina nani?
Hiyo dawa ilikuwa inanipeleka hata kulala wenzangu ambao tulikuwa tumeenda nao kufanya kazi.
Aisee, ilikuwa hatari unawalala wenzio.
Hiyo dawa ilikuwa inanituma hivyo.
Sasa baada ya kuwa hiyo dawa umeifanya vile, hukupata wazo la nani la kumrudia yule mzee kidogo aliyekufanyia ile, labda kujaribu kuitoa au vipi?
Yule mzee nilimrudia, nikamwambia hiyo mambo ya hiyo dawa. Yule mzee akaniambia hiyo dawa imeisha changanyikana na damu, haiwezi kutoka. Yaani hapo paka kufa kwako. Unaweza kufa kwa kukuua au kwa kuchomea hata ndani.
Kuchomewa ndani vipi?
Chomewa ndani naweza hata kufanya, nilikuwa nafanya hivyo vitendo, ina maana vikizidi raia wanaweza kunichomea ndani nikafia humo.
Tukio lingine ambalo huko Ukerewe pia lilikuwa ni lipi?
Tukio lingine tulienda baani, tukanywa pombe na wenzangu tukaenda kambini na wenyewe wakalala wakajisahau, nikawalala. Wakanifukuza hapo Ukerewe kisiwani.
Kwa walijua.
Walinijua.
Wenyewe walijuaje?
Kuna mwingine alikuwa ana uwezo kidogo mwilini, ila yeye ilishindikana kumlala. Aliniambia live kwamba vitendo vyako ambavyo unavyofanya sio, bora urudi nyumbani. Ndio nikaja kijiji cha Kasoma Rwanga, ndio nikaanza kufanya huku kijiji cha Kasoma huku Chikavu sasa.
Ukaanza kufanya na huko.
Na maana ile dawa kila siku ilikuwa inanituma kufanya hivyo vitendo. Kila siku.
Ilikuwa ni kila siku unafanya?
Yaani kila siku nafanya hivyo vitendo.
Okay, sawa. Sasa ulivyofika huku ambako tuko sasa hivi kwenye hichi kijiji, nielezee taratibu pia penyewe pia palikuwaje, tukio lako la kwanza lilikuwaje? Taratibu kabisa, maana pia kuna muda uliniambia sijui ulifika huko kukutana sijui na mbibi gani sijui mwingine sijui.
Hicho kijiji nilipofika hicho kijiji cha nyumbani hapo Kasoma, ndio nikaanza kutembea. Ina maana hiyo dawa nilikuwa natembelea mitaa na mitaa, nikiona kama hapa kuna wasichana wengi narudi nyumbani. Ikifika saa 1 nakuja. Naanza kuwalala, naingia kiuchawi tu, nachukua kila kitu na simu na hela, tembea nazo. Nimeshaanza kumaliza kuwalala.
Kabla hujaanza kunielezea matukio mengine ambayo uliyafanya huko yanayohusiana na namna ambavyo ulikuwa unafanya, uliniambia ulikutana na mbibi. Yule mbibi naye alikuwa ni mwanga, ukaunga naye ushirika, lakini sasa yule bibi pale mtaani kulikuwa kuna mzee yule naye alikuwa kama mchawi, ana nguvu nguvu fulani hivi ya ajabu. Lakini baadaye ilivyokuja kutokea yule mzee akaja kuuliwa na huyu bibi. Nielezee bibi yenyewe ilikuwaje hiyo story? Bibi alikuwa ni wa namna gani na huyu mzee pia alikuwa ni wa namna gani?
Hiyo bibi alikuwa hapo Kasoma hapo hapo. Ilikuwa jirani tu na kwa huyo mzee.
Huyu mzee alikuwa ni nani?
Huyo mzee jina lake alikuwa anaitwa Ekubi.
Alikuwa na nini sana huyu mzee?
Huyo mzee sana mwenyewe alikuwa hana kitu, ila alikuwa tu na dawa ya kuwashika wachawi, alikuwa na uwezo tu mwingi.
Alikuwa na uwezo gani mwingine, vitu gani vingine vya maajabu ambavyo alikuwa anavifanya?
Vitu vya maajabu vingine, huyo mzee alikuwa anaenda kunywa pombe, akisikia njaa akikuta pale bani wanapika, anamwambia mwenye baa nataka kula. Kama anakuta mke mwenye baa anapika ugali, muda mwingine au hivi maji, hata akikuta umeweka hata sufuria la fugo, wakiwekamo kuni, anamwambia hivi nataka kula. Yule mama akisema hivi hauli, yule mzee anamwambia hayo maji hayachemuki.
Na yachemki kweli au alikuwa anamtania?
Yalikuwa yachemuki kweli, paka mwenyewe ajisikie, paka muombe samahani.
Ndio anachemka.
Ndiye anasema haya pika, ndiye anachemuka.
Kwa alikuwa na hiyo dawa.
Alikuwa na hiyo dawa.
Sasa mtani wote walikuwa wanamchukuliaje?
Alikuwa anamjua kwamba yule mzee ana dawa. Ile mwenyewe alikuwa anatembea kama yuko kichaa tu, kwa sababu alikuwa havai kanda mbili, alikuwa mchafu mchafu tu.
Ana tukio gani lingine ambalo alilifanya?
Tukio lingine ni kumshika huyo bibi kiuchawi.
Yenyewe ilikuwaje?
Huyo bibi alikuwa anawanga kwa mzee mmoja. Huyo mzee kidogo nimemsahau jina. Kwa anaenda anamsumbua huyo mzee na wajukuu wake. Yule mzee akienda kupika kila kila na wajukuu wake, yule bibi anakuja kiuchawi. Anawachukulia ugali kiuchawi. Yaani wale wanadhani kwamba wanakula, mwenyewe kumbe ndiye anakula, wanampelekea mdomoni.
Wanafanyaga hivyo wachawi?
Wanafanya hivyo.
Kwa sasa bibi alikuwa anakula chakula cha wale nani? Yule mzee alijuaje kama si chakula chake kina sasa kinapunguka?
Kwa sababu wale watoto walikuwa muda mwingine kama hata wakimaliza masaa mawili wanalia njaa. Wanalia njaa. Akasema hapa ngoja kwanza nitembee ili nijue. Ndiye akatembea akajua kwamba kuna jirani yake anamfanyia vitendo vya ajabu. Ndiye akamwambia yule mzee ambaye alikuwa na dawa ya kuwashika wachawi. Akamwambia hivi, mimi na uwezo wa kumkamata huyu asikusumbue.
Mzee akasema.
Akamwambia we nipe 10,000 mimi nikanywe pombe, itakuja mida ya saa 4 usiku. Tamkuta. Na kweli yule mzee akaenda kunywa pombe, akampa hela ya kwenda kunywa pombe, akanywa pombe kuanzia asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Yule mzee akarudi, akamkuta kweli yule bibi anawanga usiku. Pale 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 kwenye yule mji wa yule mzee.
Akamkuta.
Yule mzee akamkamata, akamwambia hivi, umekuja kuanga kwa hiari au kwa dharau? Yule bibi akamwambia nimekuja kuanga kwa dharau. Ndiye akasema hivi, sasa utakucha hapa asubuhi mpaka watu wote watakuona. Ndio alivyomgandisha na ile alimgandisha yuko uchi yule bibi hadi kama muda saa 4 hivi amemgandisha.
Alimgandisha kweli kwa hiyo.
Ndio akamwambia hivi, nataka uniletee ng'ombe mbili na junia la mahindi ndio nikuachie.
Nani alikuwa anataka aletewe hivyo vitu?
Yule mzee mwenye mji. Ina maana yule mzee ambaye alimkamata walikuwa wameisha lipana kila kitu.
Walikuwa washalipana.
Yule mzee akamwambia mimi nataka nitengeneze mji wangu, kwa hiyo nataka ng'ombe mbili na junia la mahindi. Ndio yule wale ndugu zake wakakubali.
Kwa hiyo wakaleta au hawakuleta?
Walileta siku hiyo hiyo. Ndio wakamfanyia dawa yule bibi akaachika pale kwenye ule mji.
Akapona.
Akapona. Mpaka sasa hivi yule bibi yupo, lakini watu wanamwambia wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Mwenyewe anafurahia tu, ila akili yake haiko vizuri.
Akili yake. Sasa bibi yule mzee baada ya kuwa amemkamata yule mzee mwenye dawa ambaye huwa na utaratibu wa kushika wachawi, na alivyomkamata yule bibi na bibi alivyotoka, kuna kitu kiliendelea tena pale?
Kuna kitu kiliendelea.
Nini kiliendelea?
Yule bibi alivyoachika pale, baada ya siku mbili akamwambia yule mzee ambaye alimkamata, akamwambia tutaona. Yule mzee akumaliza hata miezi miwili.